Utukufu na heshima
Vyote
vyote ni vyako wewe.
wastahili
Wastahili,
Mwana kondoo wa Mungu,
wastahili.
Mfalme uliacha enzi yako
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kunikomboa.
na mamlaka, ukashuka kunikomboa mimi mdhaifu sana, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, Mwana kondoo wa Mungu, wastahili Bwana, umestahili sana, umestahili sana, tunakiri wastahili Bwana, wastahili Mfalme, umestahili, umestahili Bwana, wastahili sana, wastahili sana, wastahili Bwana, nakupenda, nakupenda, maana ulinipenda kwanza, kima cha damu, hata kutoa uhai wako kwa ajili yangu. Oh, umestahili. Mwinulie Bwana mikono yako juu tena, mwambie nakuinua wewe, nakuinua wewe, nakuinua juu sana, nakuinua Mfalme, nakuinua, nakuinua Yawe, nakuinua, nakuinua Baba, nakupenda, nakupenda Baba, nakupenda, nakupenda Mfalme, nakupenda.
Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa amani, na uhimidiwe na jina lako litukuzwe na kubarikiwa katikati ya miungu. Tazama, ni nani Mungu aliyekuwa mfano wako, Mungu wa wote wenye mwili, utendaye mambo makuu ya ajabu katika maisha ya watoto wako, uliyetangaza mwisho kabla ya mwanzo, uliyeko vizazi baada ya vizazi. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya limbuko la juma hili, siku ya kwanza ya juma. Tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi Mfalme. Tunajiweka wakfu katika juma hili, Mfalme wa amani. Tunauliza damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ikitufunika, ikitunenea mema kinyume cha mabaya yote. Na ndiposa tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza na hekima yote ya kuzimu, mamlaka za kipepo, maroho ya mpinga Kristo na kila roho ishindanayo na neema ya Mungu. Tunavunja hayo maagano ya mateso kwa damu ya Yesu. Baba, tamalaki katika ibada hii na utembee na nguvu zako. Ninaomba kwa ajili ya kanisa lako lililokusanyika hapa siku hii ya leo, ukawabariki e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wote wanaoabudu nasi kwa njia ya redio, kwa njia ya TV online, mahali mahali duniani kote, ukawabariki. Pendo lako la kimbingu likidhihirika katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu na ulitukuze jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo katikati yetu. Naam, e Baba, umpake mafuta mtumishi wako Mwalimu Injinia Mbwambo Tumainiel kusema na kanisa lako asubuhi ya leo, na useme nasi wala usinyamaze.
Uweza wako wa kimbingu ukapate kuonekana, na ndiposa e Mungu wa rehema, libarikiwe kanisa lako na watu wako wakazione nguvu zako, na familia zote za Kiafrika mahali mahali zikaponywe kwa utukufu wa jina lako. Sasa e Bwana, tunakuadhimisha kwa matendo yako makuu na kwa uweza wako wa kimbingu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako, na heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba usimame mahali ulipo, na ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Lakini pia ninawakaribisha wale ndugu zetu wanaoabudu na sisi online siku hii ya leo na wanaoabudu nasi kwa njia ya radio. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye nilimuomba kuwa zamu katika juma hili, mtumishi wa Mungu mwalimu engineer Mwalimu Tumainiel Mbwambo kutoka Arusha, ambaye ameanza jana tayari katika ibada zetu za Jumapili na wiki hii atakuwa zamu. Mwalimu, nashukuru sana na ninakukaribisha sana katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Hayo makofi hayatoshi, tumpigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Basi wakati huu tunapomleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya utume wa neno la Mungu, tutaimba na kuabudu, na tafadhali abudu pamoja nasi.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe mbele ninazidi kutembea, maombi e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande, nipande, e Bwana unipandishe. Inulia Bwana mikono juu, sema e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande, nipande, e Bwana unipandishe kanisa, e Bwana, e Bwana
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Ongeza tena sauti kabisa. Bwana unipandishe kwa sauti kubwa. E Bwana, e Bwana
Niinue
kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe.
Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu. Mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana katika utume wa neno la Mungu asubuhi ya leo.
Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Nakushukuru kwa sababu ya jina la Yesu. Nakushukuru kwa kutuamsha tena tukiwa na nguvu na afya, ili tuje mbele zako tukuabudu, tukusifu, tukusujudie, tukupe sifa, tukupe heshima, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu na sisi ni watoto wako. Naliadhimisha jina lako asubuhi ya leo, nikiachilia damu ya Yesu Kristo mahali mahali tunaposikika, ikinena mema kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya nyumba zetu. Acha hiyo damu ya Yesu itutetee na kutupigania. Acha mkono wa Mungu wenye nguvu uwe juu yetu, ukisimama upande wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu yako ya msalaba ninaiachilia, iachie roho ya mafundisho na kufundishika, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nikinyamazisha kila hila na kila mipango ya adui shetani inayosimama kinyume na Mungu aliye hai, kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya watu wa Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nikiungana na madhabahu ya mahali hapa na kuunganisha na madhabahu ya vyombo vya habari na social media, ili kwa pamoja vimtukuze Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Mungu, nitumie kama chombo chako kiteule na chombo chako kitakatifu kufikisha ujumbe wenye nguvu ya jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nimshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuwepo mahali hapa. Tunaendelea na somo ambalo tulilianza jana kwenye ibada, labda nitapitia kidogo kabla ya kuendelea mbele, yenye kichwa kinachosema familia na malezi ya Kikristo, upako wa maombi ya familia ya kusimama mahali palipobomoka. Familia na malezi ya Kikristo, upako wa maombi ya familia ya kusimama mahali palipobomoka. Fungua pamoja na mimi katika mistari itakuwa pilot katika semina yetu au katika masifu ya asubuhi na jioni, ni Nabii Isaya 58 ule mstari wa 12. 58 mstari wa 12. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Wakati Mungu anaachilia somo hili kwenye nafsi na moyo wangu, alinipa mistari hii, na mistari hii kwetu sisi katika utume ambao Mungu ametupa, tunatembea nao kwa miaka 5 mfululizo. Sijui kwa nini ametupa kutembea nao kwa miaka 5. Wakati namuuliza Mungu kwa nini mistari hii, alisisitiza kwenye kile eneo linalosema utainua misingi ya vizazi vingi. Utainua misingi ya vizazi vingi. Wakati naendelea kutafakari mstari huo wa kuinua misingi ya vizazi vingi, Mungu akanipa somo la familia na malezi ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeweka msisitizo katika utumishi Mungu aliobeba, tuliobeba ndani yetu kwa ajili ya kuinua misingi ya vizazi vingi. Kwa nini tutakapoondoka nani atavaa viatu vyetu? Kama jamii na familia zitakuwa katika hali ambazo zipo leo, kama mafarakano, magomvi yataendelea kuwepo katika familia. Kwa hiyo nina swali asubuhi ya leo ambalo natamani muulize mwenzako. Hebu muulize swali hii, ni wapi pa kuanzia? Hajakusikia, mwambie ni wapi pa kuanzia. Mahali pa kuanzia ni kwenye levo ya familia. Mungu peke yake ndiye mwanzilishi wa familia. Na kama kuna eneo lenye vita katika maisha yetu ya kila siku ni eneo la familia. Kwa hiyo katika levo ya familia, Mungu anamwita mwanaume na mwanamke waweze kutengeneza familia. Familia inayomcha Bwana, familia inayomwamini Kristo, familia ambayo mategemeo yao na imani yao iko katika Bwana. Bahati mbaya katika kuanzisha familia, changamoto ya kwanza inaanzia kwenye process ya mahari. Kabla watu wengi hawajaja kanisani, tayari wamepita kwenye mila na desturi na kawaida zake kabla ya kuja kanisani. Na katika mila na desturi na kawaida zake mara nyingi sana hazina Mungu. Kwa hiyo mara nyingi familia zinaingia kwenye familia kabla ya kuja kanisani, wameshafanya ibada. Wameshafanya ibada kwa miungu mingine. Kwa hiyo wameshaweka msingi kwa miungu mingine. Wameanza kumtumikia Mungu mwingine.
Okay, labda niseme kwa kabila la Kipare kuna aina tatu za mahari unapeleka kwa nyakati tofauti. Nyakati ya kwanza utapeleka, watakupangia na mahari, utakuja kutoa na mahari. Ya pili unapeleka mbuzi wa mwisho wa mama, na huyo mbuzi wa mwisho anaitwa fingirwa. Ukishamtoa, kwa kawaida na mila za Kipare, tayari huyo ni mke wako, unaweza kuondoka naye. Hebu can you imagine, kabla ya kuja kanisani, kabla ya kuja kwa Mungu aliye hai, tayari mila na mchakato wa kimila umekwisha kufanyika. Kwa hiyo familia nyingi sana zimeingia kwenye ndoa na miungu ya mila na desturi za kwao. Kwa hiyo adui anaanza kupata mlango mahali pale wa kutesa familia nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu alishapelekewa. Na vijana siku hizo wanasema, bwana, kama kuna mambo ya mahari na vitu vingine, sisi tumeokoka, wacha tu wao waendelee na mambo yao kule. Na ndio maana kila mahari ina pombe. Kila mahari nyuma yake ina pombe. Na kabla kunywa ile pombe lazima waimwage kwanza ardhini. Muulize jirani yako anamwagia nani? Maana yake wanaunganisha ile familia changa inayoanza na miungu. Kabla hawajaria lazima wamwage chini. Wanasema hii familia na huyu kijana anayetaka kuoa tunamuunganisha sasa na mababu na wazee waliotutangulia. Kwa hiyo kabla ya kuja kanisani, kabla ya kufungishwa ndoa kanisani, tumeshafungishwa na miungu mingine kabla ya kuja kufungishwa na kuunganishwa kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo inakuwa ni chanzo cha shida na matatizo. Lakini jana tuliangalia watu watatu walioko ndani ya familia. Ya kwanza tuliona ndani ya familia kuna baba. Na tukaangalia kidogo sifa za baba. Nitazikumbusha kidogo kwa sababu tutakuwa na siku ya mafundisho tu ya kina baba, ambayo tutamwangalia mwanaume na wajibu wake ndani ya familia. Kwa tukaangalia Biblia inasema katika kitabu cha Efeso 6:4. Kitabu cha Efeso 6:4 tunaangalia, tunaona nafasi ya baba. Tunaangalia tunaona nafasi ya baba, nafasi ya baba. Na mara nyingi sana katika nafasi ya baba, wa baba wengi hawajakaa katika nafasi zao. 6:4 anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali mwalee katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokiona, nafasi ya baba ni mlezi. Nafasi ya baba ni mwalimu. Nafasi ya baba ni msimamizi. Nafasi ya baba ni administrator, ndiye afisa utawala wa nyumba na familia. Kwa hiyo kama hiyo ndo nafasi ya baba, kulea maana yake nilisema sio kubadilisha pampers. Kulea maana yake sio kufunga nepi. Kulea maana yake ni kuelekeza, kufundisha, kuwa njia inayoweza kufuatwa na ile familia. Kwa sababu Biblia inasema yeye ni kichwa, na tutachambua baadaye Mungu anaposema yeye ni kichwa maana yake ni nini? Maana yake baba ni kichwa, na kwenye kichwa kuna macho. Kwa hiyo baba ni jicho la familia, na kwenye kichwa kuna mdomo. Kwa hiyo baba ndiye msemaji wa familia. Kwenye kichwa kuna masikio. Kwa hiyo baba lazima awe na sikio la kusikiliza kila kitu kinachopaswa kusikika kwenye familia. Kwa hiyo tunauona huo wajibu wa baba. Tunauona huo wajibu wa baba kwamba mara nyingi sana katika familia kitu adui alichokifanya ni kumwondoa baba katika nafasi. Jana nilisema ubaba ni cheo, ubaba ni nafasi. Kwa hiyo sio kila mwanaume anayevaa suruali anafikia kimo na cheo cha ubaba, kwa sababu ubaba ni nafasi, ubaba ni cheo, wanaume ni jinsia. Sasa lazima ujiangalie, je, mimi ni baba? Je, ninawajibika? Je, mimi ni chief of comfort? Maana kazi mojawapo ya baba, baba ndiye chief of comfort wa familia. Baba ndiye mfariji wa familia. Na ndio maana Biblia inaanza ikisema usiwachokoze, bali uwe mfaraja, uwe mfariji wa familia. Hiyo ni nafasi ya baba. Na ujaribu kuweka msingi kwa safari tunayokwenda. Kolosai 3, Kolosai 3. Najaribu kuweka msingi wa safari tunayotaka kwenda. Hii safari ni nzuri na ni tamu.
Kolosai 3. Tunaangalia hiyo nafasi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya huyu baba ambaye ni kichwa. Angalia, anasema nanyi akina baba, 21, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo tunapata wajibu mwingine wa baba ya kuhakikisha anaposema baba ni chief of comfort, Biblia inasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo kazi ya baba kama mwalimu na kama mwelekezi na kama mfundishaji ni lazima akae katika nafasi yake. Definitely wababa wengi wanaondoka kabla usiku haujaisha na wanarudi katikati ya usiku. Kwa hiyo utaona kwamba nafasi ya baba, kwa hiyo kwenye mabega ya kina mama wengi sana wamebeba nafasi ya baba na nafasi ya mama. Kwa hiyo mabega ya kina mama wengi sana yamelemewa. Kwa nini? Aidha hatuna mafundisho sahihi ya kutosha kwa ajili ya kina baba, kwa sababu akina mama wana mafundisho mengi sana, wana kitchen party, wana vitu vingi sana vya kumwandaa binti kabla ya kuolewa, lakini yako wapi mafundisho ya kuandaa kina baba na vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa? Kwa hiyo mara nyingi sana wanajikuta wamesahau wajibu wao. Kijana ameoa lakini bado anaenda disco. Kijana ameoa lakini anarudi nyumbani amechelewa, mwenzake anabaki kuwa mpweke. Haya ni lack of knowledge. Ni lack of knowledge. Kuna upungufu mkubwa sana kwenye mafundisho ya wanaume. Mara nyingi sana dunia inawaacha wakajifunzie huko. Wanajifunzia huko mtaani, wanajifunza vitu visivyo sahihi huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Wanasahau ya kwamba kina baba wanao wajibu mkubwa wa kuondoka na kuwaacha watu wa nyumbani kwake. Lakini pia wakina baba wengi sana hawajaondoka, hawajaacha watu wa nyumbani kwao. Tutaenda kuongea kwa mbele ya safari tunavyoendelea. Wajibu wa mama. Umama ni nafasi. Ni nafasi ambayo Mungu anampa huyu mtu mwenye jinsia ya kike kuwa mama. Ni position, ni mahali Mungu anapokuketisha. Na kazi kubwa na nafasi kubwa kuliko zote za kina mama ni mlinzi. Ni mlinzi. Ni mlinzi. Yeye kazi yake ni kulinda, kazi yake ni kuangalia, kazi yake ni kuona kwamba mambo yote yanayostahili kwenye nyumba yanakaa sawa, na ni mlinzi wa mume, na ni mlinzi wa watoto, na ni mlinzi wa mali. Na ndio maana Mungu ameweka jicho la tofauti sana kwa mwanamke. Mimi nikitaka kufanya biashara na mchungaji Kimaro, hata kama mke wangu hamjui, tukafika pamoja, nikamwambia nataka kufanya biashara hii, ule mama atafikiri kidogo, alafu atakwambia sawa. Lakini unaweza kwenda na mwingine akafikiri kidogo akasema usifanye naye biashara. Kwa nini? Kwa sababu ya ulinzi ambao Mungu ameweka ndani yao. Ameweka kitu cha ulinzi. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yeremia. Yeremia. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yeremia. Kuna jambo la kiulinzi ameweka ndani yao. Na mama asipokaa kwenye nafasi yake ya kulinda, uwe na uhakika ile familia na ile nyumba itapita kwenye changamoto kubwa sana. Maana hajakaa kwenye nafasi ya kulinda. Kumbuka semina yetu inasema upako wa maombi ya kifamilia ya kusimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo maana yake tunahitaji kuomba kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Angalia, anasema hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo kazi ya mwanamke yoyote aliyefikia cheo cha kuwa mwanamke ni mlinzi. Analinda mali, analinda mume, analinda watoto, kuhakikisha kila kitu kwenye familia kimekaa salama. Mara nyingi sana wamama wengi ukiwakutana nao wanakuambia, bwana, unajua mume wangu hayupo. Muulize ulikuwa wapi akiondoka. Maana yake ukukaa kwenye lindo sawa sawa. Lazima ukae kwenye lindo, ulinde, na unamlinda kwa njia ya maombi. Utamwombea, utambariki, utamtamkia mema, utamwambia mume wangu, unapotoka kwenye malango haya ukabarikiwe na kufanikiwa huko unakokwenda, maana kuna kitu cha ziada Mungu ameweka kwa mwanamke. Utambariki. Hebu kwenye ibada hii wamama wanyoshe mkono. Okay. Muulize aliyoko karibu na wewe, umewahi kumbariki mume wako? Kwa wale waliooa, olewa, muulize swali, umewahi kumbariki? Maana kazi mojawapo ni kumbless na kumtamkia baraka na kumtamkia mema. Lakini tuliona maswali matatu ambayo kila mwanamke lazima aulize. Na kama we ni mama umeolewa, huulize ya maswali matatu, kuna shida. Swali la kwanza unauliza, akichelewa uko wapi? Swali la pili, uko na nani? Swali la tatu, unarudi saa ngapi? Ukiona una mke wako na umechelewa, haulizi maswali hayo, ndoa yako imeshapata shida. Ukikutana naye utasikia akisema atajua mwenyewe huko aliko, kwani ni mtoto mdogo. Lakini lazima maswali haya aulize, na yameumbiwa ndani ya mtu mwenye jinsia ya kike. Anapofikia hatua ya kuwa mama, maswali haya yako ndani yake, yanatokea automatiki. Uko wapi? Ni jambo la kiulinzi. Angalia, maswali yote ni ya kiulinzi, ni ya kiulinzi. Haya maswali sio ya kimahaba, ni ya kiulinzi. Uko wapi? Niko Mwenge. Oh, uko barabarani? Ndio. Uko wapi? Kuna mahali tunaongea na wazee wenzangu. Wapi? Tuko hapa Mlimani City. Na nani? Tuko na Mwalimu Tumainiel Mbwambo. Sawa, unarudi saa ngapi? Kwa hiyo mama, angalia yale maswali yote ni ya kiaskari. Ndani yake, maana yake amekaa kwenye nafasi yake, ndio maana anataka kujua uko wapi, uko na nani, utarudi saa ngapi. Likitokea tatizo atasema alikuwa na fulani, walikuwa mahali fulani, ndiye aliyekuwa naye. Kwa hiyo tunayemsuspect wa kwanza ni fulani, kwa sababu ndiye aliyekuwa naye. Kwa hiyo unaona hiyo nafasi ambayo lazima huyu mama akae kwenye hiyo nafasi sawa sawa. Kwa nini? Yeye ni mlinzi. Angalia, watoto wakiharibika ni mzigo wa nani? Ni mzigo wa nani? Kwa nini ni mzigo wa mama? Kwa sababu mama ni mlinzi. Ndio maana Biblia inasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna tofauti ya kulinda na kulea. Kwa sababu kazi ya kulinda watoto ni ya mama, kazi ya kulinda mume ni ya mama, kazi ya kulinda mali za nyumbani ni ya mama. Ndivyo Mungu alivyoumba na kumposition kila mmoja katika nafasi yake. Tutakuwa na siku ya mama peke yao na tutaomba nao. Nafasi ya tatu ni ya mtoto. Mtoto ni mgeni. Mtoto ni zawadi. Ndani ya ndoa, tunapoingia kwenye ndoa tunapendana sisi wawili, tunaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tujue ya kwamba watoto kwenye ndoa ni zawadi. Watoto kwenye ndoa ni wageni. Wanakuja kwa muda na wanaondoka. Na wanapokuja kwa muda lazima tujue namna ya kukaa nao, namna ya kuwafundisha, namna ya kuwaelekeza, namna ya kuwaonya, namna ya kuwatengeneza, ili kesho wawe wamama wazuri, ili kesho wawe wababa wazuri. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwalea na kuwafundisha. Tuna wajibu wa kuwaelekeza, lakini watoto wana nafasi nyingine. Zaburi ya 127. Zaburi ya 127. Kumbuka leo naweka msingi wa safari ninayokwenda. Kwa hiyo ukiona kule mbele ya safari kuna vitu vichache vichache tumevirudia tena kuweka msisitizo, utatuelewa. Zaburi ya 127. Unaposoma Zaburi ya 127 ule mstari wa 3, tunaona nafasi ya mtoto. Ngoja tuanzie wa kwanza, ina mistari mitano tu. Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala, Na kula chakula cha taabu, yaani humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo lako ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo alivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule asiyelijaza pondo lake vivo, aliyelijaza pondo lake vivo. Naam, hawataona aibu wanaposimama na adui malangoni. Kwa hiyo msisitizo kwa mstari wa 3, Biblia inasema wana ndio urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Lakini mara nyingi sana watoto wetu, kwa sababu tumeshindwa kuwekeza neno la Mungu, hawajawa thawabu na baraka kwetu. Kuna vilio vya kutosha kwenye familia juu ya watoto. Kuna huzuni za kutosha na maombolezo kwa ajili ya watoto. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna baba na mama hawajakaa sawasawa katika nafasi zao kwenye kulea, kwenye kufundisha, kwenye kuelekeza. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata ajapokuwa mzee. Kwa hiyo kazi ya kulea ni ya wazazi. Ndani ya nafsi ya mtoto anapozaliwa iko empty, iko tupu, inahitaji kuifeed. Na cha kwanza, mtoto anapozaliwa anapata ufahamu wa kumjua baba na mama. Anaanza kumjua mama kupitia harufu ya mama. Kwa hiyo anapopakatwa na mtu mwingine anaanza kulia, anajua huyu sio mama. Anapoanza kupata ufahamu, anaanza kupata ufahamu, anaanza kujua mama, alafu baba, alafu familia inayomzunguka. Kwa hiyo utaona ya kwamba kwenye nafsi ya mtoto kunahitaji kuwekezwa ili kuanza kuijaza. Kwa hiyo mtoto akiwa chini ya miaka 5, kwenye chumba kimojawapo cha nafsi yuko baba. Kwenye chumba cha pili, maana nafsi ina vyumba vingi sana. Ina vyumba vingi sana. Siku Mungu atakayotupa neema nitafundisha somo la nafsi. Na ndio maana mtu anapompokea Yesu hawezi kuwa completed delivery mpaka aende kwenye process, kwa sababu kuna chumba kimoja kimoja kinapaswa kushughulikiwa, hatimaye mtu huyu awe completed delivered. Kwa hiyo vyumba viko. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa akiwa na miaka 5 kwenda chini, vyumba vyake kuna vyumba vitatu muhimu sana. Cha kwanza ni lazima kwenye chumba kimoja awepo baba. Baba akiwepo, mtoto ana furaha, ana amani. Ndio maana akija asubuhi hajui baba ana hela au hana hela, anaomba mandazi, anywe aende chai, anywe aende shule. Jambo la pili, ana chumba kimoja kina mama. Na ndio maana mwalimu wa kwanza wa familia ni wazazi. Je, tunafundisha? Je, tunaelekeza? Na chumba cha tatu ndicho ambacho wazazi wanatakiwa kifanyie kazi, kulijaza neno la Mungu ndani ya mtoto. Kulijaza neno la Mungu ndani ya mtoto. Kwa hiyo kuna hivyo vyumba vitatu vikikaa sawa vyumba vitatu hivi, vitu vingine vya elimu inayokuja na mambo mengine vinafuata, havina shida. Na wazazi wengi wameachilia watoto wao wakiamini watafundishwa shuleni. Mara nyingi sana nasema neno hili. Wangapi hapa ni walimu? Okay. Kazi ya mwalimu sio kukulelea mtoto. Kazi ya mwalimu ni kufundisha pai mara kipenyo. Kazi ya kulea ni ya wazazi wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo wajibu wa mwalimu ni kufundisha pai mara kipenyo. Akishamaliza kufundisha pai mara kipenyo, lazima wazazi wakae kwenye nafasi ya kuhakikisha ya kwamba unajaza neno la Mungu ndani yao. Na katika changamoto tunayopitia sasa ni kizazi tulicho nacho. Watoto wengi tulionao ni product ya English medium. Tulitegemea wawe bora zaidi, lakini tuliwekeza kwenye elimu tukasahau elimu ya ufalme wa Mungu. Tulijitahidi kuwapeleka hata kusoma nje ya nchi, wakarudi teja. Tulijitahidi kuwapeleka kusoma nje ya nchi, wakarudi wavuta bangi. Kwa nini? Tuliwekeza kwenye secular education, tukasahau spiritual education. Kwa hiyo kazi ya watoto tuna wajibu na tutadaiwa juu ya watoto Mungu aliotupa. Tumewekeza kiasi gani neno la Mungu? Sasa hivi tunakutana na malalamiko mengi sana. Baba anasema hawa watoto, mama anasema hawa watoto, jamii inasema hawa watoto wameharibika. Lakini watoto hawa walizaliwa na nani? Watoto hawa si wana familia, wanatoka kwenye familia? Watoto hawa si wana wazazi? Kwa hiyo lazima kanisa pamoja na familia tuhakikishe ya kwamba tunaweka nguvu kwenye elimu ya ufalme wa Mungu juu ya watoto wetu. Nenda kwenye makanisa, uliza bajeti ya watoto. Nenda kwenye makanisa. Watoto hawaingii mkutano mkuu. Watoto hawawi wazee wa kanisa. Watoto hawawi kwenye halmashauri kuu. Watoto hawaingii kokote. Kwa hiyo hawana mtetezi. Nikaenda kwenye usharika mmoja mchungaji, nikauliza budget ya watoto wa Sunday school. Alafu mkuu wa jimbo mmoja akanijibu akaniambia, ya nini? Ya nini? Mara nyingi kukitokea kitu inabidi tuchange tu rescue. Hiyo ni rescue. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana mtoto amesahaulika. Tuna bajeti ya kwaya, tuna bajeti ya misioni na uinjilisti, tuna bajeti ya idara ya kina mama, na kila baada ya kila mwaka tunasema idara zilete bajeti zao na idara zinaleta bajeti zao. Ziko wapi bajeti za watoto? Mimi ni mtetezi wa watoto, nitapiga kelele kwa ajili ya watoto, maana hawana msimamizi, hawana mtetezi hata ndani ya kanisa. Lakini nikaenda mbali na ule mkuu wa jimbo, nikasema unasemaje? Akasema hatuna. Nikasema jimbo lako lina sharika ngapi? Akasema mwalimu, jimbo langu lina sharika 28. Nikamwambia okay, jimbo lako lina sharika 28. Mna bajeti ya watoto? Akasema ya nini? Ikifika siku ya Mikaeli na watoto tutatengeneza, tutahakikisha wanapata pilau wanakula. No, no, no. Kazi sio kula pilau. Je, tunawekeza kiasi gani huko? Tuwaone wakija hapa mbele. Mimi nilianza kuhubiri kwenye Sunday school, kwenye Mikaeli na watoto. Niliwekewa meza, nikasimama juu ya meza, nikahubiri katikati ya ibada. Huko ndiko nilikoanza safari ya utumishi wangu. Oh, haleluya. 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 Kama leo ninasimama hapa, kama leo tunaona wachungaji hapa, ni matokeo ya watu waliowekeza. Kuna watu waliwalea, kuna watu waliwaelekeza, kuna watu waliofundisha. Ninayesimama mbele yako, kuna mtu aliyenilea, kuna mtu aliyenifundisha, kuna mtu aliyenielekeza. Kama tunahitaji kutengeneza taifa zuri la kesho linalomcha Bwana, lazima leo tuanze kuwekeza kwa ajili ya watoto, maana ni warithi wa imani, ni warithi baada yetu, ndio watakuja kuvaa viatu vyetu baada yetu. Kwa hiyo tusipowekeza huko, waingia hasara mbele. Kwa lazima tuwekeze. Nataka niwaambie wapendwa, wiki hii sio wiki tamu. Geukie jirani yako mwambie sio wiki tamu, wala sio wiki ya mashangilio. Hii ni wiki ya kulia machozi kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia. Jana nilisema kama resho inaonekana kwamba kila siku moja ndoa 13 zinavunjika kila siku moja. Chukua 365 mara 13. Utaona changamoto ilivyo kubwa. Tunahitaji elimu ya kutosha kanisani, tunahitaji elimu ya kutosha kwenye jamii, tunahitaji elimu ya kutosha. Waulize wachungaji, kati ya maeneo yanayochukua muda mrefu kwenye maisha yao ni kusuluhisha ndoa. Ni kusuluhisha ndoa. Kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ninapozungumza na mzigo nilio nao juu ya familia na malezi ya Kikristo, kuna jambo la kuwekeza. Lazima kanisa liamke, lianze kuwekeza huko kwenye mafundisho. Kabla watu hawajaingia kwenye ndoa wafundishwe. Tuache yale mafundisho yanayosema huko kwenye ndoa vumilianeni. Wachungaji, ya mafundisho yamepitwa na wakati. Kuvumilia kwani uko kwenye gereza? Kuvumilia kwani uko mahabusu? Lazima tuwafundishe accountability, wajibu wa kila mmoja wao, wajibu wa kila mmoja wao. Watu wengi wanaingia kwa tamaa, watu wengine wanaingia kwa mkumbo. Hapana, ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe, ili katikati yake ituletee familia, ituletee warithi watakaosimama baada yetu. Oh, haleluya! Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwekeza kwa ajili ya watoto, Kwa ajili ya kina baba, kwa ajili ya kina mama. Nini? Lack of education, lack of knowledge. Tuweke ufahamu ndani ya akili zao ili wajue wajibu wao na wasimame katika wajibu wao. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Mimi nilikuwa naweka msingi tu. Simama kwa miguu yako. Una uhakika unapita mahali ambapo aidha una changamoto ya watoto, aidha una changamoto yoyote, sogea hapa mbele tuombe pamoja. Sogea hapa mbele tuombe pamoja. Unajua kwamba katika eneo fulani nilikopita leo una changamoto. Kuna kitu hakijakaa sawa, aidha kwa watoto, aidha wajibu wako wewe kama baba hausimami sawa sawa kwenye wajibu wako. Simama, simama, sogea hapa mbele tuombe pamoja. Usichelewe, muda wetu ni kidogo sana. Ni kidogo sana. Sihitaji kukushawishi, neno limekwisha kusema na wewe. Mara nyingi tunafikiri ya kwamba mambo mengi ya familia hayasemwi. Kwa hiyo watu wanaugulia ndani. Mara nyingi watu wako kimya, wana maumivu ya ndani. Kwa nini mambo mengi ya familia hayasemwi? Ni aibu. Lakini twaweza kusema kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na ukija hapa mbele, anza kutafakari ni kiasi gani wewe umechangia kwa sababu kusimama kwenye nafasi yako. Unapokuja ili tuombe juu ya watoto wako, anza kutafakari na kutubu ni kiasi gani umefikia hatua ambayo hukusimama kwenye nafasi yako kuwafundisha, kuwaelekeza, na hali ikawa kama ilivyo. Play your part. Play your part. Na mbele za Mungu unasema, mimi sikusimama kwenye nafasi yangu. Mimi sikusimama kwenye nafasi yangu. Mimi sikuwafundisha. Mimi kama mama nilikuwa mkali, nilikuwa mkali. Na wanaume wote duniani hawapendi watu wakali, hawapendi watu wakali. Wanaume wote duniani hawapendi maneno makali. Wanaume wote duniani hawapendi mtu mwenye kelele. Kwa hiyo Biblia inasema ni afadhali ukae kwenye pembe ya dari kuliko kukaa na mwanamke mchokozi. Inawezekana wewe ni mchokozi, kwa ingia kwenye toba. Unasema, Mungu, kweli mimi nina shida kwenye eneo hili. Maana hakuna familia iliyoko salama. Hakuna, hakuna. Kila familia ina changamoto yake. Kila familia ina changamoto yake. Hebu tuseme kwa sauti, mpaka kule nyuma, mpaka kule kwenye redio, mpaka kule kwenye television, mpaka kule kwenye online. Simama, simama kwa ajili ya nyumba yako, simama kwa ajili ya familia yako. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nimeyajua makosa yangu kwenye eneo la familia, kwenye familia inayotoka, kwenye familia niliyo nayo. Ninakuja kwako katika jina la Yesu na kuhitaji Yesu unisaidie, maana sikusimama kwenye nafasi yangu, sikusimama kwenye nafasi yangu. Adui akapata mlango, akaingia, akaleta uharibifu. Leo ninaanza na toba, ninaomba rehema. Kila mashtaka yaliyosimama kwenye familia yangu, namuita Yesu wakili wa Agano Jipya, kwa damu ya kunyunyizwa, asimame mbele ya hiyo hati ya mashtaka, anitetee, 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 atetee nyumba yangu, atetee familia yangu, atetee watu wa nyumba yangu. Leo ninasimama na hiyo damu ya Yesu Kristo isimame upande wangu na kunitetea. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mli hai, na waleta watu hawa mikononi mwako, na wale wanaotusikiliza kwa redio, wanaotuangalia kwa television na walioko kwenye online, na waleta kwenye madhabahu yako. Kuna mtu mmoja anayelia kwa ajili ya watoto, kuna mtu mmoja anayelia kwa ajili ya mke, kuna mtu mmoja anayelia kwa ajili ya mume, kuna mtu mmoja anayelia kwa maumivu na maombolezo ndani ya familia. Mungu, tunawaleta mbele za kiti chako cha neema na rehema. Tunaomba msamaha, tunatubu, tunaomba rehema mbele zako na mbele za Mungu aliye hai. Samehe kila kosa, Samehe kila dhambi, maana kweli hatukuanza pamoja na wewe. Tulianza kwenye kiti cha enzi cha mila na desturi kabla kuja madhabahuni kwako. Adui akapata mlango, akaachilia uharibifu, akaachilia mateso, akaachilia maumivu. Leo tunatubu na kuomba rehema. Leo tunatubu na kuomba msamaha. Tusamehe sisi tulio watoto wako ambao tukutenda sawasawa na makusudi na mapenzi yako. Tusamehe kwa sababu tulishindwa kusimama katika nafasi zetu, kusimama katika nyumba zetu, kusimama katika ulinzi, kusimama katika kulea, na mambo yakaharibika. Mungu, tunasogea mbele ya madhabahu yako asubuhi ya leo, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Samehe e Mungu, rehemu e Mungu, samehe na kuachilia. Ondoa Mungu wetu makilio na maombolezo katika nyumba zetu, kwa watoto wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakuita Yesu Kristo, wakili wa agano jipya, kwa damu ya kunyunyizwa. Tunakuletea hati za mashtaka za wamama, za wababa, za watoto. Tunakuletea hati za mashtaka, na ndio maana tunatubu, maana kwako wakili hatukufichi jambo lolote. Tunakueleza makosa, tunakueleza dhambi, tunakueleza uovu, ili uweze kusimama na kututetea sawasawa kwenye mahakama ambayo mafaili ya kwenye ndoa yamepelekwa. Simama ututetee Yesu, simama utupiganie Yesu. E wakili wa agano jipya, kwa damu ya kunyunyizwa, usikae kimya kwa ajili ya hizi nyumba, kwa ajili ya hizi familia. Usikae kimya, maana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumefanya makosa haya kwa kuto kujua kwetu, lakini asubuhi ya leo unasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa kwako Bwana. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni mwema, utasikia maombi na dua na sala na za machozi yetu, na utasimama kututetea, ili nyumba zetu zipone, ili watoto wetu wapone, ili akina baba wapone, ili akina mama wapone. Hatimaye tuwe na kanisa bora, tuwe na taifa bora kutokea kwenye familia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Asante, naomba murudi pale mlipoketi. Mpigie Bwana makofi mengi. Mungu awabariki sana. Mrudi pale mlipokuwa. Na Mungu akubariki sana mwalimu Injinia Tumainiel Mbwambo kwa ajili ya utume wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Mungu aendelee kukupigania, na asante sana kwa ajili ya mafundisho haya ya baraka yanayohusiana na familia, na hii ni wiki ya familia. Mungu akahudumie familia zetu kwa namna kipekee na ya tofauti. Na sasa ninaomba utulie, inamishe vichwa vyenu na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Uhimidiwe kwa sababu umesema na kanisa lako waziwazi. Saa imefika tunapoondoka hapa, tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Uwepo wako wa kimbingu ukapate kuwafunika na kuwazingira watoto wako, uende pamoja nao, washike na mkono wako ulio hodari, mfalme wa amani. Baba, ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari, hiyo damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu ikapate kuwafunika. Hata wale wanaosafiri ninawaombea, hakuna mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini. Tuwaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani na wagonjwa walioko hapa. Tunaamini katika kinywa cha neno lako, kwa kinywa cha nabii Yeremia, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote. Baba, ninaomba warudishie afya watoto wako na uponye jeraha zao zote kwa damu yako ya thamani. Tunavunja maroho ya mauti na uharibifu na laana katika jina la Yesu. Baba, tunawaombea hata wale wanaopita katika mapito magumu, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, wenye madeni, wengine wana kesi mahakamani. Baba, ukawatetee, ukawapiganie na kuwashindia. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikawanenee mema kinyume cha mabaya. Baba, ukaonekane katikati ya watakatifu wako wateswao kwa ajili ya haki, ukawapiganie, ukawashindie. Nimewaombea kwa majina yako. E Mungu wa rehema, uonekane katika maisha ya watoto wako. Basi ninakusihi utubariki, e Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako, tubariki kuingia na kutoka kwetu sasa na hata milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi kabisa, haleluya. Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Wapendwa mabibi na mabwana, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hii ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, namna ambavyo Mungu amesema nasi katika shule hii ya uponyaji asubuhi ya leo. Lakini ninayo matangazo machache katikati yetu. Kwanza tunao wageni, tuna mtumishi wa Mungu Mchungaji Kidago kutoka Diocese ya Iringa, yupo hapa lakini anatokea Dodoma kwenye kongamano la maombi. Labda atusalimie tusikie sauti yake. Karibu dogo, nisikie makofi mengi kabisa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda katika Kristo. Niko likizo, kwa hiyo nimekuja kwa Baba kumsalimia. Mungu awabariki.
Asante sana mwanangu, yuko likizo lakini pia alikuwa kwenye kongamano Dodoma. Na ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya wageni wengine walioko katikati yetu. Tuna wageni kutoka Uholanzi. Naomba msimame mtupungie mkono. Hawa ni wageni wetu, jana niliwatambulisha. Hawa wametoka Uholanzi na wamekuja hapa all the way from Holland, na wamekuja kwa ajili ya ibada za masifu ya asubuhi na jioni. Mungu amewatendea kwenye madhabahu hii, na kwa kweli wamekuja si kwa sababu nyingine. Hawa si wa Tanzania, ni wa Kongo. Wametokea, walikuwa kwenye kambi ya wakimbizi. Huyu mama alikuwa kwenye kambi ya wakimbizi miaka 8 pale Nyarugusu, baadaye wakapelekwa huko Ulaya kwa msaada wa Umoja wa Mataifa. Na miaka wengine walikuwa hawajakutana hata miaka 23, lakini wamekuja hapa kwa sababu ya huduma ya madhabahu hii, na kule wanahudumiwa kwa neno la Mungu usiku na mchana, na wamechukua apartment kule Masaki, na wamekuja kwa sababu hiyo. Na wale wanafamilia wengine waliokuwa Kongo imelazimika watume tiketi kule waje. Juzi tulikuwa na wageni wengine kutoka Norway, lakini hawa wametoka Holland. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuwakaribisha tena katika ibada ya masifu ya asubuhi. Mungu awabariki sana na karibuni. Na leo wana maombi maalum ya family deliverance, watafanyiwa maombi ya ukombozi wa familia na kuvunja madhabahu za Baali. Mungu awabariki sana na Mungu awatunze na muendelee kumtumikia Bwana kwa moyo wa furaha. Hii ni hatua ya baraka katika ushirika wetu kuendelea kuona Mungu akiwaleta watu kutoka mataifa mbalimbali kuja kushiriki pamoja nasi. Bwana asifiwe. Asante sana, naomba tuwapokee kwa mazito matatu, nayo ni Mungu awabariki sana, naomba mketi. Lakini pia niombe kwa sababu ya umuhimu wa wiki hii ya familia. Nimemuomba mwanangu ambaye pia ni mchungaji mwanafunzi Silvanus Msuya. Silvanus nimemuomba anisaidie kwa ajili ya wale wa vijana, na wakati huu watoto wetu wako likizo, wale wa chuo kikuu, atusaidie kuzungumza nao juu ya wale watoto ambao, vijana ambao wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Sio tu vijana, hata watu wazima wale ambao wamejiingiza kwenye pombe, wamekuwa alcoholism. Yeye ni mlevi mstaafu, yani ni mlevi aliyemaliza muda wake, na yeye anaweza kuongea nao sana wakaelewana, kwa sababu yeye amewahi kuipita kwenye haya mapito ya maulevi na madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Na najua pia kanisa linamwandaa ili aweze kusaidia vijana wengi ndani ya kanisa. Sasa mimi ukija kwangu hata sijawahi kuonja hata mbege, tutababaishana tu, nitakuwa nazungumza zungumza kwa hisia. Lakini huyu anajua aina ya bangi, atakwambia umevuta aina ipi ya bangi. Kuna wengine wanafikiri wanavuta bangi, kumbe wanavuta sonyo. Kwa hiyo atawasaidia sana kuwapa maelekezo vizuri. Kwa hiyo nimemuomba atakuwa hapa, na bahati nzuri pia watu nimeendelea kumsaidia ili aweze kulitumikia Kusudi la Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo hata leo ana appointment na watu wachache. Ninafikiri pengine pia kesho kama watapata nafasi ya kuweka namba zake za simu kule kwenye nani ya Tehama, kwenye programu yetu ya Tehama, ili pia watu waweze kupiga simu kwake direct, kwa sababu tuna wengine wanapata shida ya mapombe na ulevi wakiwa nje ya nchi, na pengine anaweza akaongea nao. Mwaka jana kuna watu walitoka straight forward kutoka Canada, kutoka Norway, kutoka UK, na wakaja moja kwa moja kwa ajili ya kusaidika, na ilikuwa baraka kubwa kwao, na wengi wana ushuhuda kwamba wameweza kuondoka. Sasa kuna watu wengi wananiambia, mchungaji, mtoto wangu ana shida ya madawa ya kulevya, amejiingiza kwenye bangi, amejiingiza kwenye pombe na vitu vingine vinavyofanana na hivyo vya mihemko ya vijana. Ningeomba sana tafadhali tumia wiki hii ambayo tumemuomba ili aweze kukutana nao kwa appointment mbalimbali. Kwa hiyo nitaomba sana wale ambao wana shida ya namna hiyo, wakati somo hili la familia linaendelea, sambamba na kuwasaidia wale ambao wametumbukia kwenye matatizo haya ya madawa ya kulevya. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha wote kwa ajili ya kumtolea Bwana Mungu wetu dhabihu na sadaka. Wewe uliyeko hapa na wale wanaoabudu nasi online, tunafikia mwisho mwema wa ibada hii ya masifu ya asubuhi. Bwana asifiwe. Na niwakaribishe praise team, na wakati wanakaribia kwenye microphone zao niwashukuru. Jana juzi Jumamosi walinitembelea nyumbani kwangu, wakatoa sadaka yao ya gharama, wakaniletea na zawadi nyingi, lakini pia wakafanya sadaka ya kufanya usafi nyumbani kwangu. Hivi ninavyoamkaga kila siku usiku, I say kumeng'aa kweli kule nyumbani kwangu. Mungu awabariki sana, na ninashukuru sana, na ninawaombea, na nimepokea kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa. Mungu awabariki sana. Mwe mnakuja basi mara kwa mara, sio mara moja tu jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Karibuni praise team, na karibuni watu wote kumtolea Bwana dhabihu na sadaka.